Kwingineko, wazazi wameandamana katika shule kadhaa humu nchini ambazo hazikutia fora katika mitihani ya mwaka uliopita na kutaka usimamizi wa shule hizo kubadilishwa. Maandamano hayo yalishuhudiwa katika kaunti za Nakuru, Kakamega na Nandi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ya upili ya Malera, kaunti ya Migori. Wazazi waliojawa na ghadhabu walivamia shule hii kisha kumfurusha mwalimu mkuu wakidai amechangia pakubwa kudorora kwa wanafunzi katika mtihani wa kitaifa KCSE. Shinikizo lao likiwa sharti mwalimu mkuu ang'atuke. Yamkini shule ya Malera imeingia katika rekodi za shule zinadorora kielimu nchini ikiwa alama ya wastani ya 1.8.
Tunakuwa na tabu, tunahangaika kutafuta school fees, tunalipa, tunakosa mahitaji za nyumbani ili tuwalipie watoto wetu karo, alafu unakuta mtoto anarudi na D, anarudi na E. Je, kama wewe mzazi unakuwa na raha gani?
Vioja na viroja hivyo pia vilishuhudiwa kwenye shule kadhaa katika kaunti ya Kakamega. Waliofungua ukurasa huo ni wazazi wa shule ya msingi ya Lukongo wakiungwa mkono na shule ya upili ya Lukongo. Uhalisia uliokumbatiwa na wazazi wa shule ya upili ya uvulana ya Makoho. Wote walifululiza hadi shule hizo kushinikiza kuondolewa kwa walimu wakuu kufuatia matokeo duni kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE na KCSE. Viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na mbunge Bernard Shinali na mwakilishi wa wodi Idakho Kaskazini Benson Mulinya nao waliagiza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwarudi walimu husika.
Mimi nimeomba mtoto yangu akuje hapa kwa sababu hii area hii watoto wetu wakifanya mgomo si wote, lakini mtoto yangu alikimbia na mwingine kutoka Nairobi. Kufika hiyo pande hiyo ingine hakuna ukuta, mtoto akakatwa panga na wangu hapa yote macho, nikatipia hospitali. Tumekatwa 3,000 na ile tumekata, nimeangalia shule ile vilasi vimetoka, haiwezi fika 3,000 kwa kila mtoto.
Kwingineko, shughuli za masomo kwenye shule ya msingi ya Tritagoi kaunti ya Nakuru zilitatizika baada ya wazazi kuandamana shuleni humo kulalamikia matokeo duni. Wanalaumu usimamizi mbaya ambao umesababisha shule hiyo kuandikisha matokeo duni, kwani mwanafunzi wa kwanza alizoa alama 242. Wanafunzi waliofika shuleni leo walilazimika kurudi nyumbani.
Matokeo ya KCPE ya mwaka jana hatujafurahia sisi kama wazazi. Mean score ya hii shule ilikuwa 162, watoto walikuwa 60 na wa mwisho alikuwa na 112, wa kwanza alikuwa na 242.
Na hatimaye kwenye kaunti ya Nandi, wazazi katika shule ya msingi ya Kapkobis wamevamia shule hiyo wakitaka kumtimua mwalimu mkuu, wakidai shule hiyo imekuwa ikiandikisha matokeo duni zaidi. Mwanafunzi wa kwanza alipata alama 292 kwenye KCPE mwaka jana. Wazazi hao aidha wanadai usimamizi wa shule hiyo umekosa kutoa sababu mwafaka za matokeo duni.
Tuko na hasira sana kwa vile watoto wetu ambaye wanasoma hapa shule ambaye walikuwa wanafanya mtihani ya last year walianguka mtihani.
Walimu hawafunzi tena, headmaster wamezoeana na watoto. Ukiambia mtoto iko hivi, tunaenda kuambia headmaster, wanasema enda ambia. Sasa hawana discipline, hakuna discipline kwa hii shule kabisa.
Baada ya wazazi kuvamia shule hili, sasa wanataka Wizara ya Elimu kuingilia kati angalau kuimarisha masomo hapa. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Kapkobis, kaunti ya Nandi.